Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia nafasi zote mitandao mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kevin mpenzi wa Hamisa Mobetto, lakini vile vile na Hamisa Mobetto kwa ndani namuona baada ya kuwa huyu mwamba ameposti picha moja safi. Ni picha ikimuonyesha Kanye West pamoja na mpenzi wake wakiwa wamekaa sehemu moja hivi safi, mazingira kama vile polini hivi, ila wakiwa na kula zao msosi hapa, wanapata msosi. Sasa mwamba Kevin akawa amefurahi kweli kweli hiyo picha na akawa amekuja kuiposti na akamtagi mwanadada Hamisa Mobetto kuonyesha kwamba pia sisi kipindi tuko Zanzibar tumeishi maisha haya, tulikuwa tunapendana kweli kweli. Kevin ni mtu ambaye kikweli naweza kusema kwamba ameshaamua kuonyesha ni jinsi gani ambavyo huyu dada amempenda. Haiwezi kukaa siku nzima, hawezi kukaa muda mrefu bila kumposti mwanadada, bila kumposti mwanadada Hamisa Mobetto au kumtagi au kuongea chochote kuhusiana na Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kinaonyesha kweli huyu mwanaume ndo kapenda kuliko Hamisa Mobetto. Ni jambo zuri kwa Hamisa kwa sababu ukipenda mwanaume ndo anajikutaga matawi ya juu. Sasa kwa sababu huyu mwanaume ndo amekupenda, basi Hamisa ni kufurahia tu. Hamisa aliweza baada ya kuona ametagiwa na mpenzi wake ambaye ni Kevin Sowax kwenye peji yake ya Instagram, ikabidi achukue ujumbe na akaja akaupost kwenye peji yake pia, akacheka kweli kweli akifurahia kwa kitu ambacho amekifanya mwamba Kevin. Na ni watu ambao tunaweza kusema kwamba hawa watu si wakuja kutengana hivi karibuni. Kama watu wanakuwa wanahisi watakuja waachane, mimi siwaoni wakiachana, siwaoni kabisa wakiachana leo wala kesho, kwa sababu Hamisa kapendwa na Hamisa pia amependa. Na Hamisa yeye mwenyewe anakuambia furaha yake huwa ni kumuona huyu mwanaume yuko, yani mpenzi wake yuko mbali. Anapokaa mbali mpenzi wake ndo anakuwa anapata shauku sana kukutana naye mara kwa mara. Na sasa hivi ambavyo yuko kule China anapambana kwa ajili ya maisha, basi ujue akija kukutana naye penzi linakuwa jipya kabisa. Baada ya kuwa ameposti, kuna picha hapa page ya timu Hamisa kwa amekuja kuposti ujumbe kusema kwamba Mungu aendelee kuwaunganisha asije akawatenganisha jamani. Mimi nawapenda, furaha yangu ni hawa watu. Walikuwa wanasema jamani, mimi nafurahiaga sana. Walikuwa wanasema kwamba Hamisa hajapata mwanaume wa kumweka public, ya kumweka wazi. Huyu ni nani jamani? Tuambieni huyu ni nani? Mlisema sana Hamisa hatopata mwanaume, ila sasa ndo hivi kashampata, na nyie roho zenu zinawauma kweli kweli. Wasema sasa ndo amepata mwanaume wake haswa. Wengine hawakumpenda, ila ilitokea tu akazaa nao, lakini hawakutaka hata kupiga naye picha, ila huyu ndo mwanaume sasa ambaye amempenda kwa dhati. Kwamba wale wanaume ambao kazaa nao hawajawahi kumpenda hata siku moja. Maanake Majizo pamoja na Diamond Platnumz hawajawahi kumpenda hata siku moja, hata kupigania picha tu, hata kumuonyesha kwamba huyu ni mpenzi wangu, hawakuwahi kufanya hivyo kwa sababu hawajawahi kuwa na upendo pia. So lakini sasa hivi kajipata, kampata mwanaume ambaye kweli ana nia ya kumfikisha mbali. Wasema awe lini hiyo jamani, nimekosa. Jamani Mungu awasimamie, mkafunge ndoa na wapenda sana jamani. Kijana mchapakazi anapambana kweli kweli. Achana walamba lips ya Hamisa Mobetto, wewe pambana na huyu huyu mwanaume, ndio chaguo lako. Mungu amekuonyesha, hakika Mungu ana makusudi. Kwa nini jamani mimi, kwa nini mimi sipati mpenzi wangu na mimi mwenye upendo wa dhati kama huyu wa Hamisa Mobetto? I can't wait to see you mkioana jamani, mimi nawapendeni sana. Basi kwamba harusi ni lini jamani, ndo shauku ya moyo wangu. Hili liishe na litaisha kwa harusi tu. Harusi ije jamani, it's my heart desire. Natamani sana harusi ifanyike muda wowote, kwa sababu Hamisa mimi nampenda sana, sitaki atumike tena, sitaki achezewe na wanaume. Nachotaka mimi adumu kwenye penzi lake kama mke harari. Kwa sababu natamani Hamisa arudi tena live leo, tumeenjoy kweli kweli. Mimi nawapenda sana watu. Kwa kwamba leo Hamisa akiamua aende kwa mume wake China, basi kuna watu watakufa na vidonda vya tumbo. Ninawapendeni sana nyie watu jamani. Yaani naomba asitokee jini mkata kamba akawaangusha ili penzi. Kwamba nawapenda haswa viumbe jamani hawa. Mungu awasaidie tu. Wameishi kama marafiki sasa hivi.
Wanapendana kama marafiki, wanataniana sana, na ndo mapenzi unaambiwa mapenzi kama hayo huwa yanadumu sana. Yaani yale mapenzi ambayo mnakuwa mnaishi kama marafiki, yani kama ma best friends hivyo, mara nyingi penzi la hivyo huwa linadumu mno. Wasema Hamisa huyu ndiye mumeo, yani huyu piga wagaragaza tumeshampitisha na huyu ndio mume wako rasmi. Wasema yani Mungu kaonekana kwako Hamisa. Huyu mwanaume hana ujanja kwa Hamisa Mobetto. Tazama tu yeye mwenyewe anavyoshinda kwenye peji za Hamisa mara kwa mara anajikomentisha. Ukweli ni kwamba kazimika kweli kweli kwa Hamisa Mobetto. Kwamba hana ujanja. Ukimpenda mtu unajua unataka umpende to the full, yani umpende kweli kweli, sio unakuwa na test mitambo. Hamisa ni mzuri kwanza, inabidi anatakiwa apendwe, anastahili kupendwa jamani. Kwa hiyo mimi sishangai mwanaume huyu kuwa anashinda kwenye peji za Instagram, anashinda kwenye peji za Watanzania akijaribu kucomment, kufanya nini, kuonyesha jinsi gani ambavyo anaguswa, anafurahia kweli kweli kuwepo na Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba anasemaje, watasubiri sana. Hili penzi ni penzi kweli kweli, sio penzi la kuachana leo wala kesho. Hawa watu wapo milele yote. Waliowadharau na kuwaona hawafai, sasa hivi wao ndo hawafai, wanajiona ni takataka tu. Maana walijua kujikuta wao ni keki, wakajiona wao ndo kila kitu, ila Mungu ameamua kuwaonyesha hakuna kitu kikubwa zaidi yake. Mambo ndo hayo sasa tunaosema sisi, wasubiri sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sitapata, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuwa nasi ndapo Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila leo. Endelea kuenjoy zaidi na zaidi. Chao.